Ya stima.
Chama cha Wiper katika kaunti ya Kwale kimeanzisha mikakati ya kujiimarisha kisiasa kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwenyekiti wa chama hicho Joseph Muki amedokeza kwamba wanalenga kusajili wanachama wapya mashinani ili kuhakikisha chama hicho kinapata uungwaji mkono. Akizungumza kwenye mkutano na wanachama wa Wiper uliofanyika mjini Kwale, Muki amesema kuwa chama hicho kinajipanga kushinda viti vingi vya kisiasa katika uchaguzi ujao kaunti hiyo. Wanachama hao pia wamempigia debe kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wakisema kuwa ana tajriba na uwezo wa kuongoza taifa hili.
Na sisi hapa Kwale tutatwaa viti vyote, wabunge wote wanne watakuwa ni wa Wiper, gavana hapa Kwale atakuwa ni Wiper, na viongozi wote watakaochaguliwa tutahakikisha wameshinda kura kwa tikiti ya Wiper.
Safari hii tumesema Kalonzo, Stephen Kalonzo, rais wetu ni muungwana, msemaji ukweli, mpenda Mungu, hana dhuluma kabisa. Kwa hivyo safari hii tumesema tunatafuta kura, tunatembea mashinani kabisa, tukijua yeye ndiye rais wetu na yeye ndiye atatutetea na yeye ndiye atatuokoa wamama wote.
Mtu huyu ni muungwana, amembaki baba mara tano. Baba Raila Amolo Odinga alitaka urais, akaona Kalonzo hakuna mwingine katika Kenya, mtu mzuri ni Kalonzo. Kalonzo alikuwa anataka kusimama urais pia, akatulia akamunga mkono baba. Sasa inaonekana Kalonzo ni mwema, Kalonzo ni mtu mzuri, Kalonzo anatosha kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya.
All Gen Z have faith in Kalonzo because they are very sure that the right resources of this nation will be utilized well after Kalonzo gets into power 2027, and we believe that Kalonzo is going to wipe out all bad governors.
Bila shaka hao ni viongozi wa Wiper kutoka kaunti ya Kwale ambao